Kutuondolea uovu wote. Ninaomba unitakase, naomba unirehemu Baba, naomba unirehemu Baba. Ninakuja mbele zako, nakimbilia mbele zako, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18, haya njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu, naam kama theluji. Ninaomba unitakase, ninaomba unitakase Bwana, naomba unioshe maovu yote niliyoyatenda Bwana. Ninaomba Bwana unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninamleta baba yangu, namleta mama yangu, waliabudu mizimu, walienda wakaabudu miti, waliabudu milima, wakachanja chale, wakaninyoa nywele. Ninaomba toba Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa niaba ya mama, kwa niaba ya mama, kwa niaba ya baba. Ninaomba Bwana, maovu yao nimeyabeba mimi, nimebeba mikosi, nimebeba magonjwa. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana unirehemu. Nimebeba mikosi, nimebeba nuksi, kutokuzaa, accident, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, kansa ya shingo, kansa ya kizazi, magonjwa ya uvimbe, accident Bwana, kutokuona Bwana, miguu kuuma Bwana, macho kutokuona, mikono Bwana, mapafu, moyo Bwana, kuwa na wasiwasi, kuwa na hasira Bwana, kuwa na hasira. Ninaomba Bwana unisaidie, ninayavua yote Bwana, ninayavua yote kwa damu ya Yesu. Nimeyabeba Bwana, nimeyabeba Bwana, waliponichanja chale, nimebeba maovu, nimebeba maovu, nimebeba maovu. Nilipovaa nguo zao, nilipochukua nguo Bwana, ninaomba unitakase katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, ninakulilia Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ninaomba unirehemu, naomba unirehemu Bwana, kwa kuwa wewe si mwepesi wa hasira, wewe si mwepesi wa hasira Bwana, ni mwingi wa rehema. Nakuja kwako, nakimbilia kwako, ninaomba Bwana toba, kizazi cha kwanza, babu wa babu na bibi wa bibi, mzaa mama, mzaa baba, ninatubu Bwana, natubu Bwana kwenye ukoo wa Minga, ukoo wa kina Nzunga, ninaomba toba. Taja ukoo wa baba yako, taja ukoo wa mama yako, omba toba kwa ajili ya ukoo huo, omba toba kwa ajili ya ukoo wa baba yako, ukoo wa mama yako, omba toba kwa ajili ya ukoo huo, omba toba. Wamefanya maovu, wamefanya maovu, wamefanya yasiyofaa, wameacha sheria za Bwana, wakatenda mambo yanayochukiza Mungu. Omba toba Bwana, sema Baba, ninakuja mimi, ninasimama kwenye madhabahu yako takatifu, ninaomba toba Bwana kwenye ukoo wa baba, ukoo wa mama, ninaomba toba Bwana, wamefanya yaliyo maovu, mashetani wamewapa sadaka, wamekuwa wanatutesa, wamekuwa wanatutesa, wametushikilia Bwana, wametubebesha magonjwa, wametubebesha laana, wametubebesha mikosi, wametubebesha hila, wametubebesha vitu visivyofaa Bwana. Tumekuwa watu tusio na mahali, tumekuwa watoro, hatuna pa kujenga nyumba, hatuna viwanja Baba, tumekuwa watu tusio na makao, tumekuwa ni watu wenye madeni, watu wenye mikosi, wenye kufilisiwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya macho, presha ya macho, magonjwa ya tumbo Baba, kutokupata kazi, magonjwa mbalimbali, kufilisika, kufilisika Bwana, madeni, roho zilizoachiliwa, roho za kuua biashara, tunaomba toba Bwana. Naiachia damu Bwana, kizazi cha kwanza, ukoo wa mama na ukoo wa baba. Baba, nasafisha njia yangu, nasafisha njia yangu, nasafisha njia yangu, nasafisha njia yangu Baba. Ninawaleta wazazi wangu Bwana, kizazi cha pili, babu wa babu na bibi wa bibi, umzaa baba na mzaa mama, ninawaleta Bwana. Wamefanya maovu Bwana, wamefanya maovu, na wewe unawapatiliza wana uovu wa baba zao, hata kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Baba, maovu haya leo hii naiachilia damu, naachilia damu leo, nakataa Bwana, nasimama kwenye madhabahu yako takatifu, nasimama Bwana, maana unamwangalia mtu mmoja. Leo nimesimama Bwana kama mtu mmoja, nimesimama kama mtu mmoja Baba, ninakuangalia wewe, nakuangalia wewe, nakutegemea wewe, niondolee maovu Bwana, dhambi walioifanya Bwana, naitubia Bwana. Walienda kwenye Mizimu. Walienda Bwana kwenye miti mikubwa, kwenye makaburi Bwana, wamechinja majogoo, wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe, wameenda mlimani, wameenda makaburini, wameita miungu Bwana, wameabudu sanamu, wameabudu sanamu, wakatuvisha lingi, wakatuvingisha bangili, wametuvisha Bwana, wametupa mikuki, wametupa viti. Baba, ninaomba toba, naomba toba Bwana, naomba Bwana toba, naitumia damu ya Yesu, najitenga na uovu, najitenga na mikuki, najitenga na vitu, najitenga na kila kitu nilichopewa, najitenga Bwana, shuka niliyopewa Baba, shuka niliyopewa, blanketi niliyopewa, blanketi niliyopewa, najitenga Bwana kwa damu ya Yesu, najitenga kwa damu ya Yesu niliyopewa Bwana, na bibi wa bibi na babu wa babu, Baba kizazi cha pili, najitenga na vitu vyote Baba, ninaomba toba, naomba toba Bwana. Baba, nimeungamanishwa kwenye mkuki niliopewa, nimepewa kwa uchifu, nimepewa Bwana, ulimwengu wa roho wamenikamata kuwa chifu, wameniweka, wamenifunga kwenye madhabahu yao, wamenikamata Bwana. Ndio maana watoto wangu hawana akili, watoto wangu hawana afya iliyo njema, watoto wangu wameshikiliwa kwa sababu ya mikuki, kwa sababu ya vitu vilivyopewa, vitu vya kurithi Bwana. Ulimwengu wa roho Bwana, wewe ulikuja kuleta uhai, ninaiachilia damu, naachilia damu kwenye kizazi cha kwanza, kizazi cha pili Bwana, naomba toba Bwana, naomba toba Bwana. Nilipokea vitu vyao bila kujua, nilipokea uchawi, nilipokea uganga bila kujua Bwana, nilipokea Bwana bila kujua Bwana. Ninaomba toba Bwana, nakataa Bwana kubeba, nakataa kujiungamanisha, nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naomba toba Bwana. Hata kizazi cha tatu, ukoo wa baba, ukoo wa mama, babu wa babu wa babu na bibi wa bibi wa bibi, Baba ninaomba maovu yao nakataa kuyabeba, nakataa kuyabeba katika jina la Yesu, nayakataa kuyabeba. Ulimwengu wa roho nakataa kubeba Bwana. Ni kweli walikosea Bwana, ni kweli walienda kwenye mizimu, ni kweli walienda kwenye makaburi, ni kweli wametoa damu, damu za kuku, damu za wanyama, ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, wameenda Bwana, wamefanya agano. Yuko aliyefanya agano, amefanya agano kizazi cha kwanza, amefanya agano kizazi cha pili, amefanya agano Bwana, agano Bwana. Baba ameimwaga damu, nimebeba maovu, nimebeba magonjwa, ndio maana leo Bwana napata shida ya miguu, napata shida ya mgongo, shida ya kiuno Bwana, napata shida ya moyo. Yuko aliyefanya, yuko aliyefanya maagano. Baba, nakimbilia msalabani, nakimbilia msalabani iliyoko madhabahu kuu, madhabahu kuu Yesu Kristo, nakimbilia msalabani. Naomba Bwana unisafishe, naomba Bwana unioshe. Baba, wewe unasamehe Bwana, unasamehe Bwana, usiuangalie uovu wao, usiuangalie maovu yao. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, nakuja Bwana hata kizazi cha nne Bwana, cha babu wa babu wa babu wa babu na bibi wa bibi wa bibi. Ninaomba toba Bwana, naomba toba na rehema. Ukoo wa mama, ukoo wa baba Bwana, damu yao iko juu yangu, maovu yao yako juu yangu Bwana. Sijui walifanya nini, sijui wamefanya maagano yapi funga Bwana, dhambi yao walioifanya, mimi nimebeba maovu, dhambi walioifanya Bwana, mimi nimeingia kwenye balaa, nimeingia kwenye mikosi, nimeingia kwenye maagano, nimeingia Bwana kwenye balaa. Nakusihi Yesu Kristo, nakusihi Yesu Kristo, nisaidie. Nakuita Yesu Kristo mwana wa Daudi, unisaidie Bwana, mimi na familia yangu, mimi na familia yangu Baba, tutoke kwenye madhabahu ya familia, kwenye madhabahu ya mizimu, madhabahu ya utasa, madhabahu ya kutokuzaa, madhabahu ya accident, madhabahu ya madeni, madhabahu ya kufilisika, madhabahu ya kuanzisha na kupoteza jambo, madhabahu hii Bwana, madhabahu hii Bwana ya balaa, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya laana, madhabahu ya kupoteza watoto, mimba kabla ya watoto, kuzalia nyumbani Bwana, kuolewa na kuachika, madhabahu iliyofunga mikono, madhabahu iliyofunga Bwana, iko madhabahu Bwana, nitenge na madhabahu hii Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakuita Yesu Kristo, nakuita Yesu Kristo, nakuita Bwana mwenye rehema nyingi, mwenye rehema nyingi, nakuita Yesu, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana. Angalia machozi ya familia yetu, angalia kulia kwangu, angalia kuomboleza kwangu, angalia kuomboleza kwangu, angalia kulia kwangu, angalia kuomboleza kwangu, angalia Bwana, familia yetu imenaswa, familia yetu imetekwa, familia yetu imetekwa kwenye mizimu, kwenye madhabahu za magonjwa, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, madhabahu za ulevi, madhabahu za uzinzi, madhabahu za magonjwa, madhabahu mbalimbali, madhabahu za kichaa. Bwana.
Bwana, Baba, ninaiachilia damu yako. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naleta familia yangu, naleta familia yangu, naleta watoto wangu, naleta watoto wangu, naleta watoto wangu. Nawasimamisha Bwana, nawasimamisha watoto wangu, namsimamisha kuanzia mwanangu wa kwanza mpaka wa mwisho Bwana. Na wewe ambaye hujazaa, wewe ongea tu kwamba namleta mtoto wangu wa kwanza, namleta mpaka wa mwisho aliyoko tumboni. Baba, ninakuja mbele zako, naileta familia yangu, naileta familia yangu. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, naomba toba Bwana kwa ajili ya watoto wangu. Samehe Bwana yale yote ambayo Bwana Baba tumekutendea maovu, yale yote ambayo tumekwenda kinyume Bwana. Baba, ninaomba Bwana, roho iliyotumwa, kila nguvu iliyotumwa Bwana, roho ya umauti, roho ya utasa, roho ya kutokuzaa, ya kutokuolewa, ya kutokuoa, roho yoyote iliyotumwa iwaachie watoto wangu, iwaachie watoto wangu, iwaachie watoto wangu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Baba, tunajitengamanisha na kitovu na ukoo wetu. Jitenge sasa, jitenge wewe na familia yako na watoto wako, jitengamanishe. Kata kitovu chako, kata na mama yako, kata na mama yako na baba yako. Jitenge na kitovu, jitengamanishe sasa, jitengamanishe na ukoo wa mama, jitengamanishe na ukoo wa baba, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Jitengamanishe, najitenga ulimwengu wa roho, najitenga katika jina la Yesu na shetani wanaonishikilia kunarudisha kwenye ukoo wetu, kwenye magonjwa ya ukoo, kwenye laana za ukoo, wanaonirudisha kwenye madeni ya ukoo, wanaonirudisha kuto kujenga nyumba. Familia yetu hatujengi, wamenikamatilia Bwana. Familia yetu tunaanzisha miradi na kufa. Mimi Bwana najitenga katika jina la Yesu. Kufa kwa biashara kuna kupitia damu, damu ya mama mzazi, damu ya mama mzazi. Kufa kwa biashara, kufa kwa ndoa, kufa Bwana kwa kila jambo kunapitia kitovu katika jina la Yesu. Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Yeyote anayenishikilia, anayenifuatilia mimi kupitia damu, kupitia damu katika jina la Yesu. Anayeshikilia watoto kupitia damu katika jina la Yesu. Mimi leo natamka, mimi leo natamka, naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu. Nimekombolewa, nimeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, nimeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, nimeingizwa kwenye ufalme wa Yesu. Mimi ni wa Yesu Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natenga na mabaya, natenga mabaya, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, magonjwa ya meno, najitengamanisha, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya kifua kikuu, pressure, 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 kisukari, najitengamanisha, najitenganisha na shetani mnaotembea kwenye damu, mnaoshika tumbo, na shetani mnaotembea kwenye damu, mnashika afya yangu katika jina la Yesu, mnaotembea kwenye damu, shangazi ya kuzaa, baba kuzaa, mama kuzaa, katika jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Sambaza damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu, sambaza damu ya Yesu, achia damu ya Yesu. Jitengamanishe, jitengamanishe na kila madhabahu ya familia yenu, jitengamanishe na kila agano la familia yenu, agano lolote, agano lolote la kiganga, agano la kichawi, aliyepatana, aliyepatana, iwe ni bibi, iwe ni babu, iwe ni bibi wa bibi, kikoo, aliye babu wa babu, iwe ni bibi wa bibi, iwe ni kizazi cha kwanza, iwe ni kizazi cha pili, yeyote yule pale, natengua agano la mauti, natengua, natengua hilo agano, natengua agano la mauti, nalitengua, natengua agano, mauti kwenye biashara, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye kazi, mauti yoyote natengua katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Natengua mauti, natengua agano, natengua agano, natengua maagano, maagano, maagano ya kutokuzaa, natengua maagano, agano lolote lile, agano lolote lile baya, nalitengua, nalitengua kwa jina la Yesu. Natengua maagano, nayatengua maagano, nayatengua, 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 naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Adamu wa pili alikuja kuuisha, naachilia uhai, naachilia uhai, naachilia uhai katika jina la Yesu. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, madhabahu yeyote unayenipinga, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia ulioko angani, leo nakushusha. Nakamata madhabahu, nakamata wakuu wako, nakamata. Hebu kamata wakuu wa madhabahu, madhabahu iliyoko angani, madhabahu hii inayokutesa, yeyote iliyokaa kwenye anga, wanaoachilia uovu, wanarutubisha katika jina la Yesu, walioshikilia tarehe za kwako za kuzaliwa, walioshikilia.
Tarehe zako za hedhi, waliokamata tumbo lako, piga kwa jina la Yesu. Piga hiyo madhabahu, piga sasa, anza kushambulia, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, madhabahu iliyokamata hatima ya watoto wako. Watoto wameshikiliwa kwenye mwezi, watoto wameshikiliwa kwenye jua. Piga, achia watoto, achia vipawa vyao, achia vipawa vyao, achia vipawa, achia karama katika jina la Yesu. Napiga madhabahu, madhabahu iliyoshikilia tumbo naipiga, madhabahu iliyoshikilia matumbo napiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu napiga madhabahu, madhabahu iliyoshikilia imekamata vichwa napiga hii madhabahu iliyoshikilia macho napiga, iliyokamata mikono, iliyopiga miguu napiga kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Nakamata madhabahu, napiga, piga madhabahu, kila madhabahu anayokuongoza Bwana, piga, piga, piga. Ni wakati wa kupiga madhabahu yoyote ile, piga, kamata, piga, piga, piga. Bwana anakusikia, anatuma askari wake, anatuma ghadhabu yake, anatuma ukali wa malaika wake na ghadhabu na uchungu. Hebu watume, tuma malaika waende wapige, piga, wasafiri mpaka sayari yoyote ile, sayari yoyote ulikoshikiliwa, hatima yako ilikoshikiliwa, hatima yako ilikoshikiliwa. Amuru malaika, amuru malaika, tumia malaika sasa, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana, tumia malaika wa Bwana. Angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, angusha hiyo madhabahu, angusha, angusha, angusha madhabahu ya familia, angusha hiyo madhabahu iliyokaa kwenye anga, iangushe, ishambulie, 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 shambulia, shambulia, shambulia. Mimi ni silaha za vita vya Bwana, nashambulia, nashambulia madhabahu. Achia tumbo, achia nizae, achia hatima yangu, achia tumbo, napiga, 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 natuma malaika, malaika ni askari wetu, na watuma, nenda kwa kila kuhani wa giza, malaika wa giza aliyenishikilia, aliyeshikilia nyota yangu, piga, piga, piga. Yeyote aliyefanya agano, agano la mauti kwenye madhabahu iliyoko angani, yeyote yule, tengua agano hilo, tengua agano hilo, tengua agano kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, natengua agano, agano. Na wewe ungelifanya, wewe ungefanya agano, wewe ungefanya agano. Nakamata uwezo wako, nakamata mamlaka yako, nakamata, na kuangusha, na kuangusha, na kushusha, na napindua, napindua kiti chako cha enzi kilichoko angani, nakishusha, nakipindua, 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 napindua makazi yako, napindua uwezo wako, nakupindua. Nitakipindua hiki nacho hakitaonekana. Napindua, napindua utasa, napindua utasa, kutokuolewa napindua, kutokupata kazi napindua, napindua, napindua umasikini napindua, napindua, pindua hiyo, pindua, pindua pale akaapo, pindua madhabahu hiyo, pindua hiyo madhabahu, pindua, napindua, napindua, acha nizae, napindua, acha afya, napindua, acha niende, napindua, nawapiga, napindua, nawapiga, napindua, nawapiga, napindua, acha kwenye hatima. Ora basata kapara baboso toko, era basanda rababoshaka para baba. Ewe madhabahu yeyote uliyekaa nchi kavu, katika jina la Yesu, uliyepokea kafara ya damu, uliyepokea kafara ya damu, naitumia damu ya Yesu aliyeitoa pale ubavuni, aliyeitoa pale ubavuni, katika jina la Yesu ikatoka damu. Wewe uliyeachilia laana, uliyeachilia mikosi, uliyeachilia magonjwa, katika jina la Yesu, natembelea makaburini, natembelea kwenye milima, natembelea, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu. Nadhoofisha uwezo wako, nadhoofisha mamlaka zako, nadhoofisha katika jina la Yesu. Achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mume wangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu katika jina la Yesu. Ewe madhabahu uliyepokea maelekezo, ewe madhabahu uliyepokea maelekezo, nayafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta, nafuta maelekezo yako, napiga madhabahu, napiga madhabahu, napiga katika jina la Yesu. Kamata nguzo zao, kamata nguzo za madhabahu, kamata nguzo na kamata nguzo, naziangusha, angusha hizo nguzo za madhabahu, angusha, angusha nguzo za madhabahu, nguzo zozote, nguzo zozote, angusha madhabahu inaposhikilia, angusha nguzo zake, angusha nguzo zake, angusha nguzo zake, angusha, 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 angusha nguzo, angusha nguzo, angusha nguzo za madhabahu, angusha nguzo katika jina la Yesu, kwa moto wa Bwana. Kata, kata, kata maashera, kata ashera, kata ashera, kata ashera, kata miti ile, miti iliyoko Teketeza, achilia moto, achilia moto sasa, achilia moto, achilia moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, na tuma moto, na tuma moto, na tuma moto, na uachilia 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 moto. Achia hatima yangu, achia watoto wangu, achia tumbo, achia macho, achia, achia, achia uso, achia kibali, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nizae, achia nizae, achia niolewe, achia upendeleo, achia kazi, achia kazi, achia kazi, achia kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kwa moto wa Bwana. Achia kampuni, achia kampuni, chochote ulichoshika achia, na tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moto tembea, moto tembea, moto tembea kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Reba soto koshaka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Andaa sadaka yako, andaa sadaka.
Nasikia kuitwa.